السلفية ثلاث: الله والرسول والصحابة يا عبد الله. هذه هي السلفية، وهذا مذهب السلف، وهذه مثلية الصحابة، وهذا مذهب الجماعة، وهذه هي السنة والجماعة.
Maashara almuslimin, Tuna wajibu wa kuihami dini yetu, na namna kubwa kabisa ya kipekee ya kuihami hii dini ni kuisoma dini yetu na kuwasomesha watoto wetu, kuwasimamia watoto wetu wa Kiislamu kuisoma dini yao kiukamilifu, wawe ndio walinzi na wasimamizi wa baadaye wa hii dini. Kama wazazi watazembea kwenye jambo hili kama wao walivyozembea, basi hasara itarudi kwao, kwa sababu aina yoyote ya upotofu utakaopatikana katika mujtama, wao hawatazikwepa lawama, watakabiliana na lawama hizo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hata kama watu hawatawalaumu, lakini lawama hii wataipata mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Leo wewe Allah amekuruzuku watoto wa kike na wa kiume, jiulize ni watoto wangapi umewasabilia na kuwatolea wakfu kwamba hawa katika watoto wangu hawa watasoma ilmu ya dini, watakuja kuwa humatu hadha din, ndio wenye kuihami hii dini. Watoto wako wangapi? Mbona tuwatengeneza watoto wetu wa kuja kuhami mali zetu? Mbona tuwatengeneza watoto wetu wa kuja kuhami mila zetu na mambo yetu ambayo sisi tumeasisi? Tukisema kwamba tunawaandalia maisha yao ya baadaye, je, dini ya Allah tunawaandalia kina nani? Kwa sababu Allah amekupa uwezo kwamba waweza kuwapeleka watoto wako mahali fulani kwenda kusoma, ndio amekupa uwezo huo. Kwa hiyo wewe hutaki kuwasomesha watoto wako dini? Tena hili ni jambo la ajabu kabisa. Wewe Allah amekupa mali, wekeza mali yako sasa, watoto wako wasome, waijue dini yao, wanufaike na hiyo mali. Lakini watu wenye mali wengi wao ndio waoga katika jambo hili, hawako tayari kuwatoa watoto wao kuisoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Iko tayari akamfadhili mtoto wa fulani na fulani aende akasome, mtoto wa maskini. Bali hata ufadhili pia wao hawautaki. Kama utakwenda skuli nitakusomesha, lakini madrasa hapana. Ndio ukaona wasomaji wengi wa dini ya Allah ni mafakiri, maskini, wanapata tabu, wanahangaika, hawana wa kuwasimamia. Si kwamba hakuna Waislamu matajiri, si kwamba hakuna matajiri hawana watoto wao wa kuwasomesha, la, hawataki wasome dini. Lakini tuwaambia kwamba mtake msitake, hii dini Allah subhanahu wa ta'ala atawaweka watu wenye kuilinda, hata kama baba zenu hawataki, hata kama hamtaki na mali zenu, lakini dini hii itapatikana watu wa kuilinda. In tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amthalakum. Hivi ndivyo Allah anavyotuambia kwenye Qur'an.